Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Please don't care who you are, where you from, what you do. Never give up. Never, never give up. Never, never. Please don't.
Mambo, karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Nimekusogezea story ambayo inamuhusu Harmonize, na hii ni habari mbaya, tunaweza tukasema hivyo, kwa wale mashabiki ambao wamekuwa wakimshabikia Konde Boy, Konde Jesh, Konde Nyerere. Kwa hichi ambacho kimetokea kitaenda kuathiri kama mziki wake, lakini pia ni kitu ambacho kimeleta effect kwa namna moja ama nyingine kwa wale mashabiki ambao walikuwa wakifurahia kusikiliza ile album ya Harmonize ambayo inakwenda kwa jina la Afro East ambayo aliizindua ilikuwa ni tarehe 14 mwezi huu wa tatu mwaka 2020. Sasa habari hii mbaya ni kwamba album ya Harmonize imeweza kufutwa katika mtandao wa YouTube kwa kile ambacho inadaiwa kwamba amesample baadhi ya ngoma za watu. Kuna baadhi ya ngoma za watu ambazo amesample beats, na kama ambavyo unajua kutumia kitu cha mtu ni makosa, labda pawe na ridhaa yake ili asiweze kukupiga zile copyright. Sasa sijajua kwa nini Harmonize aliamua kutumia vile, hakukuwa na makubaliano na wale watu ambao wametumia ngoma zao au wale watu wamemgeuka moja kwa moja, bado haijajulikana. Lakini taarifa iliyopo ni kwamba album ya Harmonize ambayo ali publish kule YouTube ilikuwa ni tarehe 14 mwezi wa tatu mwaka 2020, rasmi imeondolewa katika mtandao wa YouTube na pamoja na Boomplay pia imefutwa, ambapo imebaki ni Audiomack peke yake, na sababu za kuibakiza Audiomack bado haijafahamika, ila tutakapofahamu hatutosita kukujuza. Mimi nikasema da, sasa kwa nini inakuwa hivi tena kwa Harmonize? Kama mara ya ngapi inatokea? Mara ya pili tunaona kitu kama hichi kinatokea kwa Harmonize, anakuja kufutiwa kazi yake YouTube, na kama ambavyo unajua YouTube huku ni biashara pia. Tena huu unamkuta ndugu yetu Harmonize, na ukienda kule YouTube au ukienda kule Boomplay ukitaka kusikiliza ile audio ya Harmonize unaambiwa kwamba sorry, this item is unavailable in your country due to copyright issue, kwamba samahani, hichi unachokitafuta kwa sasa hakipatikani katika nchi yako kwa sababu ya hatimiliki, issue za hatimiliki, matatizo ya kihatimiliki, copyright ni hatimiliki. Kwa hiyo Harmonize inavyoonekana moja kwa moja ametumia kitu ambacho si mali yake. Kwenye album ya Harmonize alitufahamisha kwamba kuna maproducer ambao ndo ameitengeneza ile album. Miongoni mwa maproducer hao kuna Bonga ambaye alikuwa ni producer wake, kwa sasa hayupo na yeye tena. Kuna Hunter, kuna Aba, kuna Flaga, kuna Crazy Beat, kuna Wills Give Them, kuna Fanatics, kuna Black ambao wameweza kuzimix hizo ngoma na kuzitengeneza pia. Sasa sijui watu wamekuwa wakijiuliza na mwisho siku tunashindwa kuelewa inakuwaje tena jamani. Harmonize tulikuwa tumeona amefanya uzinduzi mkubwa na kitu kikubwa sana ambacho amekileta kama albamu yake, na ni kitu kikubwa sana unajua. Kwa hiyo kila mmoja akaa anasema kwamba yes, Harmonize atafika mbali bwana, unajua Harmonize anajituma, anafanya vitu hivi na hivi. Sasa jambo kama hili linapokuja tena kutokea inakuwa inatuacha njia panda na watu tunashindwa kuelewa Harmonize anaenda wapi kama vitu kama hivi tena vinaendelea kutokea. Ndani ya siku 4 alikuwa ameshasikilizwa zaidi na watu kama milioni 2 kule Boomplay. Yaani ndani ya siku 4 watu zaidi ya milioni 2 wamemsikiliza. Ni Novemba 24 mwaka 2006, ngoma inaitwa Sweetest Girl, yani msichana fulani hivi mtamu mtamu. Yes, kuna kionjo fulani hivi inapoanza ile, ukienda kutazama, ukienda ta YouTube sasa hivi, ukienda YouTube hapo uka search Sweetest Girl ya Wyclef utasikia kuna kile kionjo kinaanza kama mdada anasema ah, kuna mdada kama vile anaimba imba ile ah, sijui.
Konde Boy. Mm.
Kwa hiyo ukisikiliza ngoma ya Dai ya Harmonize ambao humo ndani yupo Khaligraph Jones pamoja na DJ7, ni ngoma namba 12 katika ile album ya Harmonize ambayo inakwenda kwa jina la Dai. Ameshirikisha na tisa, ilikuwa ni Novemba 24. Harmonize imepublishiwa tarehe 14 Machi mwaka 2020, siku ile ambapo alikuwa akifanya uzinduzi. Kwa hiyo tunaona ni namna gani ambavyo bado Harmonize sijui hajawa seriously, sijui ni nini kinamtokea, lakini matatizo yes, ni changamoto mbili tatu ambazo Zinamkumba kama msanii, lakini watu wanakuwa wanajiuliza ni kwamba watu wa karibu na Harmonize ndo wamekuwa wakimpoteza, kwa sababu kitu kama hichi kinatokea kwa mara ya pili. Mara ya kwanza tuliona kwa Magix Enga kutoka pale nchini Kenya, aliweza kuiondoa video ya Uno katika YouTube channel ya Harmonize baada ya Harmonize kuweza kuipublish ile video ya Uno, na kweli ishagarudishwa na hata ikuchukua muda kama hata labda miezi au nini, kama ngapi hivi kama imerudishwa. Sasa ngoja tuone, kwa sababu mpaka dakika hii management yake haijazungumza chochote kuhusiana na kufutwa kwa album nzima kule YouTube. Ngoja tuone itakuwaje. Harmonize nini kinamtokea katika muziki wake? Unajua ni habari mbaya kiukweli, kwa sababu watu kama mashabiki, watu ambao wamekuwa wakisupport muziki mzuri, wanatamani kuona Harmonize anazidi kufika mbali, kuona mafanikio yake yanakuwa makubwa, sababu kule YouTube namna ambavyo alikuwa anazidi kusikilizwa, pesa inaingia, Boomplay pesa inaingia, Audiomack pesa inaingia. Sasa vitu kama hivi vinapokuwa vinatokea vinamrudisha nyuma kimaendeleo, kwa sababu pesa tena haingii kwa sasa, ambapo labda leo wangesikiliza au wangetazama watu kama wangapi, wanakwenda kutafuta wanakuta haipo. Kwa hiyo ni kitu ambacho watu mbalimbali wamekizungumza na kila mmoja akaa kama vile anampa pole, ila wengine wakasema kwamba inabidi awe makini. Sijui kama ni watu wake wa karibu ndo watakuwa wanampoteza au nini kitakuwa kinaendelea, au ni kweli na album yake ya Afro East. Hivyo tu, mimi sikuwa na mengi zaidi ya hilo. Mimi naitwa Fatma, endelea kuwa na YouTube channel yetu, endelea kutufuatilia.
Please don't care who you are, where you from, what you do. Never give up. Never, never give up. Never, never. Please don't care who you are, where you from, what you do. Never give up. Never, never, never give up. Hey. I remember mama told me, my boy, please don't trust anybody. For the money I'm too sharp. I try my best to catch up. I don't know how to mess up. Me and the hustle everywhere. Shout out to my nigga Jose Mipango. Ya Bulati Chopper, I got love for you. Jerumani Jembe na mchachambo. Me I'm fighting, I'm ready to die for you. I know life is young, and I'm still on the road, I got long way to go. But at least I'm fine, some things I have found.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.